Pole sana. Mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa mtaa wa Onjavutian, kata ya Sinoni mkoani Arusha, amefariki dunia kwa madai ya kuuawa na wadogo zake kwa kumkata na kitu chenye ncha kali shingoni pamoja na kumchoma kisu sehemu ya moyo, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni baada ya kupita katika eneo moja na kuwakuta vijana hao, ambapo kijana huyo mwenye umri wa miaka 16 alilalamika na kusema kwamba hajasalimiwa na kaka yake, jambo ambalo lilileta taharuki na kisha baadaye kuanza kumshambulia kwa kutumia silaha hiyo.
Mimi kama sijakusalimia wewe usipite na mambo yako ase. Sasa kama sijakusalimia tayari mbona hujanisalimia? Nimeshakwambia kabisa.
Nimeambiwa ni yule mdogo ndiye alikuwa analazimisha asalimiwe sababu uvutaji wa bangi na hii mapombe ambazo inaharibu vijana.
Mama wa marehemu ameeleza kwa uchungu jinsi ambavyo alivyofika katika eneo la tukio na kushuhudia mwili wa mwanaye ukiwa chini, ambapo baadaye alikuja kupata taarifa ya kwamba amekwisha kufariki dunia.
Mimi naitwa Helena Lomayani. Kwa kweli hapo ndo sielewi, maana nilikuwa hapa nyumbani. Baadaye nilikukuta watu wanapiga yowe. Sikujua hata kama ni mtoto wangu. Nilipofika pale nilimkuta tu amelala chini. Mimi nikafikiri labda amezirai au amezimia. Nikarudi huku nyumbani nikawa namuomba Mungu. Hatimaye ndo mdogo wake akaja akasema, mama, eti baba Emmanuel amefariki, hayupo.
Na ulipojaribu kuchunguza uliambiwa sababu iliyopelekea yeye kuuawa ni nini?
Wanasema eti aliwakuta vijana pale, akawa anawaambia kwa nini msinisalimie? Hapo tu kwa maelezo, lakini sikuwepo. Nilipomkuta pale chini amelala, sikupata huo moyo wa kukaa kumwangalia tena. Nilishindwa, nikarudi huku nyumbani. Yeah. Ndo nikampigia kaka yake simu, ndo akaja akambeba, mimi nikifikiri kwamba hajafariki bado. Yaani tunachomuomba tu Mungu abadilike. Hatuna cha zaidi kumwombea Mungu. Maana unatamani waishi maisha ya Kikristo, lakini ndio hivyo. Maana kwa Mungu kuna amani, kuna upendo. Na haya yote ni mambo ya shetani. Yametokea kumpelekea mpaka kumuua mwenzake kiasi hichi kama mnyama. Ni faraja kwangu baba. Ni msikivu mtoto wangu jamani. Ana upendo wa pekee.
Pole sana.
Ana upendo wa pekee. Ni msikivu. Ni mpole.
Kwa jina najulikana Thomas Lesilian Molel. Majira saa 4 usiku kijana wangu alitoka kazini kwake akafika hapo madukani, akawakuta vijana wako wanakunywa pale, akawasalimia wenzake, akawapa tano, akawa hao wawili hajawasalimia. Hao vijana akamwambia, mbona hujatusalimia sisi? Akamwambia, kwani lazima niwasalimie? Salamu sio lazima. Basi hapo ndo mabishano, wakaanza kubishana hapo, na mimi sikuwepo. Hatimaye baada katika hali ya mabishano, kijana mmoja akachukua kisu akamtoboa kijana wangu. Ikawa sasa ni vurugu na mimi napoelezewa. Baadaye akachukua tena kisu kamchoma kwenye moyo. Hatimaye kijana wangu alipochoma kwenye moyo akakimbia kuelekea hapo mbele. Hapo mbele ni kwa babangu mdogo. Akifikia anakuja huko nyumbani. Wale vijana wakakimbizana naye, wakaenda akachukua kisu alichokuwa naye, wakaanza kumkatakata. Kumkata hapo, kumkata hapo, na hata huku shingoni wakamkata. Mke wangu akampigia kijana wangu mkubwa ambaye anaitwa Nicolaus Thomas. Hebu njoo maana kuna vurugu huku. Kijana akawasha gari lake hapo hivi, wakaja wakampakia kijana, wakampeleka hospitali. Hajafika mbali, kijana akapoteza maisha. Sasa huku kijana mmoja naye akatokea huku akamwambia watoto wangu hapa, hebu njooni maana kaka yenu ametobolewa na wako huku nyumbani. Kijana akatoka akamwambia yuko wapi? Akamwambia kapita hapo. Ndio wakakimbizana nao vijana wawili wakawakamata. Ndio wakawaleta hapo.
Wakapiga simu polisi, ndio wakaja akawachukua wakapeleka huko polisi. Kwa kweli inaniuma sana, maana mtoto wangu hata angalau hata angekuwa na ameumwa nikampeleka hospitali isingekuwa na shida, maana kazi ya Mungu haina makosa. Amedhulumiwa tu kuuawa bure pasipo sababu. Kijana wangu sio mtu wala hanaga vikundi. Akikaa hapa nyumbani anamsaidia mama yake kuuza kibanda chake cha ndizi hapa hivi. Siku hajaenda mjini yuko hapa ndani. Huwezi kujua yuko hapa ndani. Kwa hiyo mwandishi wa habari, kwa kweli inaniuma sana kumpoteza mtoto wangu. Ndio hiyo ndio chanzo cha kumuua kijana wangu. Hakuna lingine, maana sijajua kama kuna lingine, sijajua, lakini ukweli, alafu wale watoto ni watoto wadogo sana. Ambao ilikuwa inastahili wao ndio wamsalimie, ndio naye, kwa sababu kijana wangu ana miaka 36. Hao vijana nilipoambiwa, maana waliompeleka polisi sio mimi, ni mmoja anasikia na miaka 16, mwingine na miaka 20. Ndio mimi nimeambiwa ni yule mdogo ndiye alikuwa analazimisha kuasalimiwe, sababu uvutaji wa bangi na hii mapombe ambazo inaharibu vijana.
Elizabeth Mathayo Molel na alokufa ni mdogo wangu. Tukio lilitokea, alikuja zake tu, ni mstaarabu sana, hapendi kuongea sana. Kwa hiyo akijaga anapenda kukaa kwenye huo mti ulionyoka pale. Anapenda kukaa pale mwisho, anaagiza kitu yake, anakunywa, anaingia nyumbani. Kwa muda amekuja akawakuta wale vijana wamekaa, akawasalimia watatu. Yule mmoja sijui alikuwa ametoka, kurudi akamwambia mbona bro mimi hujanisalimia? Akamwambia haina shida. Sio lazima mimi nikusalimia, hata unaweza kusema na wewe ni mdogo wangu. Akamind, akaenda hivi, kuna wakaka walikuwa wamekaa hapo ndugu zake pia. Akamwambia hivi, nimemind bwana bro amekuja hapa hajanisalimia sijui nini, lazima nimwage mavi. Yule kaka akamwambiaje? Haina haja ya maugomvi, wewe unamwaga mavi ya nini mtu, wewe nenda zako nyumba. Akamwambia kwa heshima yako bro, mimi naondoka. Akaondoka, akafika paka pale juu Tanga Kona. Alioka kaka alipoingia ndani, kumbe ndo anakuja kuamshwa, anaambiwaje kuna ugomvi umetokea huko nje, kuna mtu amechomwa visu. Akamwambia na nani tena? Ndo akatoka. Kutoka ndo anakuta yule kashachomwa visu tayari, ndo pale akampiga picha, ndo akaita ndugu zake pale wakaja kumchukua kumkuaisha hospitali, ndo hivyo kasha fariki tayari. Mimi kama sijakusalimia wewe usipite na mambo yako ase. Sasa kama sijakusalimia tayari, mbona hujanisalimia? Nimeshakwambia kabisa wewe ndo utakuwa unisalimie. Wewe unalazimisha unisalimie. Wakati wewe ni mdogo wangu kabisa. Sasa nakusalimiaje? Kwa hiyo ni mambo tu ya kishamba, yani ni ushamba, alafu hii kutembea na maslahi yenyewe ndio kitu ambacho wameona, yani ndio kitu ambayo ni uhakika, alafu ni kitu cha kishamba.